Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chama tawala nchini Marekani chatoa hakikisho kuhusu wasiwasi wa Trump kwenye mchakato wa upigaji kura kwenye uchaguzi ujao. Wasanii 15 nchini Sudan wahukumiwa kifungo cha miezi 2 gerezani kwa kusababisha usumbufu. Tutatembelea jamii hii ya Wamasai nchini Kenya ambao wameathirika kutokana na kutetereka kwa utalii kwa sababu ya janga la corona. Na katika habari za michezo usiku huu, nahodha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta atua Uturuki. Captain Diego ametia saini mkataba utakaomweka Fenerbahce kwa muda wa miaka 4 akitokea Villa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jaji wa mahakama ya juu zaidi nchini Marekani, Ruth Bader Ginsburg, amekuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Marekani kuzikwa katika jengo la Capitol Hill mjini Washington. Kwa upande mwingine, viongozi wakuu wa chama cha Republican wamejaribu kutoa hakikisho na kusema kuwa hakutakuwa na matatizo yoyote baada ya uchaguzi. Hii ni baada ya Rais Donald Trump kutilia shaka mchakato wa uchaguzi. Rais huyo ameonyesha kuwa na wasiwasi kuhusu upigaji wa kura kwa njia ya posta, lakini maafisa wa uchaguzi wamesema njia hiyo ni salama kabisa. Kwa sasa wanavutana shingo kwa shingo na mpinzani wake mkubwa kutoka chama cha Democrat Joe Biden katika kura za maoni za kitaifa, huku zikiwa zimesalia siku 40 tu kabla ya uchaguzi mkuu. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Kutokana na ongezeko kubwa la kelele kutoka kwa wanachama wa vyama vyote na kutokana na maneno ya kuondoa shaka kutoka ikulu ya White House, Donald Trump ameendelea kuonyesha hali ya kutokubaliana na uhamisho wa mamlaka wa amani endapo atashindwa uchaguzi ujao wa kiti cha urais.
We want to make sure the election is honest, and I'm not sure that it can be.
Tunataka kuhakikisha uchaguzi ni wa huru na haki, na sina uhakika kama uchaguzi ujao utakuwa hivyo.
I don't know that it can be with this whole situation.
Sidhani kama jambo hili linawezekana kutokana na hali halisi ya sasa.
Unsolicited ballots or unsolicited opinions being sent to everybody.
Kuna kadi za kupigia kura zinatumwa kwa watu ambao hawajaomba kutumiwa.
Raia wa Marekani wanatarajiwa kupiga kura kwa njia ya posta katika uchaguzi huu kwa idadi kubwa sana kwa sababu ya virusi vya COVID-19. Rais Trump anadai kitendo hiki kinaweza sababisha wizi mkubwa wa kura, ingawa hakuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha suala hili. Lakini kinachojulikana ni kuwa kuna uwezekano mkubwa wa watu wanaounga mkono chama cha Democrats kupiga kura kutumia njia ya posta kuliko wapiga kura wa Republicans. Kiongozi wa Democrat anaamini kitendo hiki ndicho kinachomfanya Donald Trump kupinga njia ya kupiga kura kwa posta na kuashiria kuwa hatakubali kuachia nafasi hiyo ya urais endapo atashindwa. Raia wa Marekani watachagua kwenye uchaguzi huu, na serikali ya Marekani inaweza kabisa kuwatoa watu wanaoingia bila ruhusa nje ya ikulu ya White House, imesema taarifa kutoka kampeni ya Joe Biden. Hakujawahi kuwa na mshindi yoyote wa kiti cha urais aliyewahi kuonyesha wasiwasi kuhusu njia hii ya kupiga kura kama anavyofanya Bwana Trump, huku viongozi wakuu wa chama cha Republican wakiendelea kuhakikishia raia kuwa wataheshimu katiba ya nchi.
There will be a smooth transition, and I believe President Trump will have a very good inaugural, and we will reunite this nation instead of radicalizing this nation.
Muda wa mabadiliko utakuwa wa amani kabisa, na naamini Rais Trump atakuwa na sherehe nzuri ya kuapishwa na tutaunganisha taifa hili badala ya kulitenganisha.
Akizomewa akiwa anatoa heshima zake kwa jaji wa mahakama ya juu zaidi nchini Marekani aliyefariki dunia hivi karibuni, Ruth Bader Ginsburg, Rais Trump anajua wazi kabisa kuwa inaweza kuwa mahakama hiyo ndiyo itakayoamua matokeo ya uchaguzi baada ya mzozo huu kuhusu upigaji kura kwa njia ya posta kumalizika.
So there's nothing new about this. We've been voting by mail since the Civil War, frankly.
Hakuna jambo jipya kuhusu swala hili.
And many state administrators are very conversant with methods of securing the vote and making sure that it all happens smoothly.
Tumekuwa tukipiga kura kwa njia ya posta tangu enzi za vita vya wenyewe kwa wenyewe, na wasimamizi wa kupiga kura kwenye kila jimbo wapo makini sana kwa kila njia inayotumika kupiga kura ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Other states are used to a system where there's a much smaller percentage of vote by mail, but many states this year.
Rais Trump ameonyesha wasiwasi hata katika matokeo ya uchaguzi uliopita ambao aliibuka mshindi. Miaka 4 tangu kuchaguliwa, jukwaa lipo tayari kwa ushindani mkali zaidi kihistoria kati ya wagombea wote wawili. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais mpya wa taifa la Mali ameapishwa leo ikiwa ni wiki 5 tangu kupinduliwa kwa Ibrahim Boubacar Keita. Bah Ndaw, waziri wa ulinzi wa zamani, amechaguliwa na kiongozi wa mapinduzi Kanali Assimi Goita kuongoza serikali ya mpito hadi utakapofanyika uchaguzi. Kanali Goita atakuwa makamu wa rais. Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS imesema haitaondoa vikwazo hadi pale waziri mkuu ambaye si mwanajeshi atateuliwa. Afisa mmoja wa polisi hapa Uingereza ameuawa kwa kupigwa risasi akiwa ndani ya kituo cha polisi kusini mwa jiji la London na mtu ambaye alikuwa amezuiliwa kituoni hapo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 23 alifyatua risasi wakati akipekuliwa na polisi ndani ya kituo cha polisi cha Croydon mapema leo asubuhi. Mshukiwa huyo pia amepata jeraha. Polisi wengi hapa Uingereza hawabebi silaha. Panya mmoja jasiri ambaye anaitwa Magawa, mzaliwa wa Tanzania, ambaye uwezo wake ni kunusa na kutambua mabomu yaliyotegwa ardhini, ametunukiwa medali ya dhahabu kwa ushujaa wake nchini Cambodia. Panya huyu mtaalamu wa kutegua mabomu amegundua mabomu 39 ya ardhini pamoja na vilipuzi vingine. Sasa eneo lenye ukubwa wa viwanja 20 vya mpira ni salama kutumika tena baada ya panya huyu kufanya mambo yake. Na zaidi ya wasanii 10 wamepewa kifungo cha miezi 2 gerezani baada ya kuhukumiwa kwa sababu ya usumbufu kwa umma. Walivamiwa wakati wakifanya mazoezi ya mchezo wa kuigiza. Miongoni mwao ni mwongoza filamu Msudani Marekani Hajuj Kuka. Licha ya mapinduzi na juhudi za kuleta demokrasia nchini humo, wasanii na wabunifu wamekuwa wakiandamwa. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
BBC imepata picha hizi kwa upekee za mtengeneza filamu Hajuj Kuka zikiwa zimepigwa kwa siri kutoka gerezani nje tu ya Khartoum alikokuwa wiki iliyopita. Hajuj anasema amekuwa akipigwa na nywele zake ndefu kufikia magotini zimekatwa nusu kwa lazima. Katika sauti iliyorekodiwa, anawahakikishia washabiki wake kuwa yeye na watuhumiwa wenzake wanatunzwa vizuri baada ya kesi yao kuvutia wenyeji na jumuiya ya kimataifa.
I hope it's going to make a huge change for all the artists in Sudan and all the activists and actually all the prisoners and all the people who are suffering from these laws that imprison people and give power to the court system that's beyond what is included in the human rights and everything.
Natumai inakwenda kuleta mabadiliko makubwa kwa wasanii nchini Sudan na wanaharakati wote na watu wote ambao wanateseka kutokana na hizi sheria zinazowafanya watu wafungwe na kisha kuupa nguvu mfumo wa kimahakama ambao unakwenda zaidi ya kinachohusishwa katika haki za binadamu.
Mtengeneza filamu huyu alipanda chati na kuwa maarufu mwaka 2014 kwa filamu yake Beats of the Antonov iliyosimulia hadithi ya watu wa milima ya Nuba ambako waasi walipigana na serikali ya Sudan kwa karibu mwongo mmoja. Ilishinda tuzo ya makala iliyopendwa na watu zaidi katika tamasha la kimataifa la filamu Toronto. Mwezi Agosti, Hajuj alikamatwa na wenzake 10 wakati wakifanya mazoezi mjini Khartoum. Sasa wamehukumiwa gerezani kwa mashtaka ya kuusumbua umma. Wanaamini wanalengwa kutokana na siasa zao. Hajuj alijiunga na chuo cha mafunzo ya sayansi na sanaa ya kutengeneza picha za filamu cha Hollywood mapema mwaka huu.
All of us here calling on the government of Sudan to release.
Imefanya kuwe na wito wa pamoja kutoka kwa watengeneza filamu duniani kwamba kundi hilo liachiliwe huru. Sudan iko katika hali tete ya mabadiliko ya kisiasa. Maandamano ya umati wa watu mwaka jana yaliuondoa utawala wa miaka 30 wa Omar al-Bashir. Hajuj na wenzake walioshtakiwa walihusika kwa kiasi kikubwa katika vuguvugu hilo. Utawala wa pamoja kati ya jeshi na raia ulichukua madaraka tangu wakati huo. Lakini wapiga kampeni wanataka kuwe na mageuzi makubwa zaidi ya kijamii na kidemokrasia, na wanasema baadhi ya wasanii na wanaharakati wanaendelea kulengwa.
Women rights and human rights are still
Haki za wanawake na za binadamu bado ziko katika hali tete na hatari sana. Waliokuwepo kwenye utawala uliopita bado wanadhibiti polisi na mahakama pamoja na sheria zenyewe. Mfumo wa kisheria wenyewe bado haujafanyiwa mageuzi au mabadiliko.
not fundamentally reformed or changed.
Serikali ya mpito bado haijasema chochote kuhusu kesi ya kina Hajuj na wenzake. Wasanii wanatumai wataachiliwa kupitia rufaa, lakini wanasema watafurahia kutumikia kifungo chao ikiwa tu itaonyesha mageuzi zaidi yanahitajika nchini Sudan. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Mahakama mjini Kigali nchini Rwanda imesikiliza kesi ya rufaa ya mwanasiasa mkosoaji mkubwa wa serikali Paul Rusesabagina akipinga uamuzi wa mahakama ya awali aliponyimwa dhamana. Anakabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo ya ugaidi. Mahakamani Rusesabagina amesema kwamba walianzisha tawi la kijeshi lakini sio kwa malengo ya kufanya ugaidi. Yves Bucyana anatueleza zaidi.
Katika kesi ya leo, Paul Rusesabagina na mawakili wake walisema kwamba sababu ya kutafuta kuachiliwa huru kwa dhamana ni kutokana na ugonjwa na kwamba hawezi kutoroka. Akizungumzia mashtaka yanayomkabili akiwemo ugaidi, amesema walipoanzisha tawi la kijeshi la FLN la vuguvugu la MRCD, malengo hayakuwa kufanya ugaidi, badala yake kushinikiza serikali kutatua swala la wakimbizi wa Kinyarwanda walioko nje. Amesema yeye alisikitishwa na mashambulio ya kundi la FLN dhidi ya Rwanda, lakini akasema hawezi kubeba jukumu la mashambulio ya kundi hilo, akisisitiza kuwa yeye alikuwa anahusika na siasa wala sio masuala ya kijeshi. Upande wa mashtaka unasema madai hayo ya mtuhumiwa hayana msingi wowote, wakisema hawawezi, yeye Rusesabagina hawezi kujitofautisha au kujitenga kwa vyovyote vile na vitendo vya kundi alilokuwa mwenyekiti wake. Na katika kikao cha awali mtuhumiwa alikiri kutoa fedha za kusaidia tawi la FLN akisema kwamba aliwapa euro 20,000. Binafsi mahakamani hajakiri wala kukanusha mashtaka 13 yanayomkabili. Uamuzi wa kumwachilia huru kwa dhamana au la utachukuliwa mwanzoni mwa mwezi ujao.
Yves Bucyana huyo akiwa Kigali. Jamii zinazoishi kwenye hifadhi za wanyamapori za kijamii nchini Kenya zina wakati mgumu kulisha familia zao huku athari za janga la COVID-19 zikiendelea kukithiri. Katika hifadhi ya wanyamapori ya Masai Mara, jamii hukodisha ardhi zao kwa wawekezaji na kulipwa kila mwaka, ada ambayo wataikosa mwaka huu kwa sababu ya ukosefu wa watalii ambao wamesababisha hasara ya maelfu ya madola kwenye kambi za kitalii. Mfumo huu wa uhifadhi huchangia kulinda wanyama na kudumisha utamaduni wa Kimasai. Ferdinand Omondi anatueleza zaidi.
Mapambo haya ya Kimasai yamesifika ulimwengu mzima. Ni mapambo ambayo huleta hela nyingi haswa kutoka kwa watalii wa kigeni, lakini sio mwaka huu.
Wakati wazungu walikuwa wanakuja, tunauza shanga, bracelets, tunauza shanga ya kuweka shingo. Hiyo pesa tunafaidika, watoto wanasomea. Wale watalii wenye wanapita saa hizi ni Waafrika kama sisi, hata wakianza kuja wanakuja tu kusimama wanatoka. Na sisi tunategemeanga wazungu, saa tunaomba Mungu hao wazungu warudi.
Hapa katika eneo la hifadhi ya kijamii ya Siana, jamii ya Kimasai imejenga kijiji hiki cha kitamaduni kijulikanacho kama Manyatta kwa lengo la utalii. Kwa njia hii wanaweza kuishi maisha yao kama kawaida, huku pia wakiwakaribisha wageni na kushuhudia utamaduni na desturi kwa malipo. Lakini mfereji huu wa fedha sasa umekauka baada ya watalii wa kigeni kufutilia mbali au kuahirisha usafiri kwa sababu ya janga la COVID-19.
Wakati ilikatika tukakuwa na shida mingi kwa sababu hakuwa na kitu ya kununua chakula na soko ya ng'ombe imefungwa. Sasa ikawa tunachinja ng'ombe kupatia watu nyama nini kila kitu.
Katika hifadhi ya wanyama ya kijamii kama hii, wenye ardhi hukodisha ardhi yao kwa wawekezaji ambao hujenga kambi za kifahari za watalii. Nao watalii wanaofika kujionea wanyama wa pori hulala kwenye kambi hizo baada ya kulipa pesa taslimu. Kwa hiyo wawekezaji nao huwalipa wenye ardhi kodi fulani ambayo husaidia kukidhi mahitaji ya jamii. Safari ya Mara si ya kutizama wanyama tu, pia kuna nafasi ya kulala kwenye hema ya kifahari kama hii, hema isiyo na ua. Kwa hivyo wageni wana nafasi ya kutangamana na wanyama kwa karibu, lakini hii itakugharimu hela ambazo zitachangia kuendesha shughuli za kambi na pia kunufaisha jamii. Lakini kutokuwepo kwa watalii wa kigeni kumehatarisha mfumo huu.
Mwaka uliopita mchango wa kambi hii kwa jamii ilikuwa ni dola 35,000. Kwa sababu sasa tumeona hatuwezi pata hela, tukaona kwamba ilikuwa muhimu kurudi kukaa chini na kamati inayowakilisha jamii, na tumekubaliana kwamba malipo ya mwaka ujao tutalipa ndio, lakini wameturuhusu Tuwe tukilipa polepole.
Matokeo ya upungufu huu ni kwamba baadhi ya wafanyikazi kambini ambao wengi ni wenyeji hawana ajira kwa sasa. Watalii wa kigeni wameanza kurejea, lakini watabiri wanasema huenda ikawa ni miezi kadhaa kabla ya watalii kujaza hifadhi na mahoteli ya kitalii tena. Ferdinand Omondi, BBC, Masai Mara.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Amka na BBC kila asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa na Dira ya Dunia vile vile. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo leo Ijumaa. Wazir Hamsin.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta amekamilisha uhamisho wake kwenda Uturuki kuichezea Fenerbahce. Uhamisho wa Samatta utakuwa na mkopo wa hadi mwisho wa msimu, lakini hatorejea Aston Villa kwa sababu amesaini pia mkataba wa miaka 4 kucheza katika klabu hiyo ya Istanbul. Villa na Fenerbahce wamekubaliana ada ya uhamisho ya pauni milioni 5.5 ambayo inaweza kupanda hadi milioni 6.2. Samatta alijiunga na Villa mwezi Januari akitokea Genk na alipachika mabao mawili katika mechi 16 alizocheza. Uhamisho wa Samatta baada ya miezi 8 tu hapa England umeshangaza wengi. Mbwana ni mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza katika ligi kuu ya England. Mashabiki wengi wamebaki bila majibu.
Pia ni miongoni mwa timu nzuri kule nchini Uturuki ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo akipata nafasi anaweza kurudisha makali yake na akirejea Aston Villa akawa nyota mzuri na mchezaji ambaye anafumania nyavu kama wachezaji wengine. Lakini angeendelea kusalia Aston Villa isingekuwa wakati mzuri kwake kukaa benchi bila kucheza, na alafu inakuwa kama anarudisha nyuma kipaji chake.
Bwana, kwa Tanzania kidogo, kwa ligi ya Uingereza tumeyumba kidogo. Kwa Samatta kwa kuondoka tumeyumba sana. Watu tushazoea Aston Villa ikicheza tunajazana kibanda umiza, tunamwangalia Samatta.
Nimependa kwa sababu ametanua na anaongeza wigo na anaongeza uzoefu, na kutokana na kutana na watu tofauti, pia anajua alichotoka na wapi anaenda.
Samatta kupitia mitandao ya kijamii ametoa ujumbe wa kuwaaga mashabiki wa Aston Villa na kuishukuru klabu hiyo kuweza kutimiza ndoto yake ya kucheza katika EPL. Lakini uhamisho huu wa Captain Diego ni hatua kwenda mbele au kurudi nyuma?
Klabu ambayo unaweza kusema ni kubwa sana katika Uturuki, klabu ambayo imeshachezewa na wachezaji kama wakina JJ Okocha, Robin van Persie, Neka na JJ Okocha. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni klabu ambayo inaweza ikamrudisha Mbwana katika hali yake ya kawaida, kwa maana ya kwamba akapata dakika nyingi zaidi za kucheza, kwa sababu kocha wa Fenerbahce ameonekana kwamba ana hamu ya kuanza kumtumia Mbwana Samatta haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba safari moja, mwisho safari moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo ukiweka uwiano, nadhani kwamba ameenda kwenye klabu kubwa zaidi, kwa sababu hii klabu ya Fenerbahce ina miaka karibu 107 na ina historia ya kufanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa.
Katika uhamisho mwingine, Atletico Madrid wamekamilisha usajili wa mshambuliaji Luis Suarez kutoka Barcelona. Mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Uruguay amesaini mkataba wa miaka 2 baada ya kukamilisha vipimo vya afya leo. Suarez alijiunga na Barcelona mwaka 2014 akitokea Liverpool na kunyakua ligi ya mabingwa katika msimu wake wa kwanza akiwa Uhispania. Suarez pia aliisaidia Barca kushinda makombe 4 ya La Liga akipachika mabao 198 katika mechi 283. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema timu za ligi kuu ya England hazina budi kuzisaidia timu za ligi ndogo ambazo zinapata matatizo ya kifedha kutokana na janga la corona. Klopp amesema hayo huku weekend ikijongea ikiwa na mechi kadhaa za kusisimua. Manchester United unaoona hapa watakuwa ugenini kukutana na Brighton baada ya kuanza ligi kwa kujikwaa. United watakuwa na matumaini ya kupata ushindi wao wa kwanza. Mechi nyingine weekend hii itakuwa kati ya Chelsea watakaokutana na West Brom, huku Tottenham wakipambana na Newcastle. Manchester City watacheza na Leicester, huku West Ham wakikaribisha Wolves. Kutokana na kanuni za janga la corona, matangazo ya BBC Ulimwengu wa Soka yamesitishwa kwa muda. Katika tenis, idadi ya mashabiki watakaoruhusiwa kushuhudia michuano ya French Open imepunguzwa hadi watu 1,000 kwa msimu kutokana na masharti mapya ya janga la corona yaliyowekwa na serikali ya Ufaransa.
Michuano hiyo inayoanza siku ya Jumapili ilikuwa imepangwa kukaribisha mashabiki takriban 11,500 kila siku. Idadi hiyo sasa imetupiliwa mbali. Kwa kawaida mashabiki 35,000 hushuhudia michuano hii kila siku katika wiki ya kwanza. Michuano hii pia huchezwa mwezi Mei na Juni, lakini iliahirishwa kutokana na mlipuko wa korona. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki imetangaza hatua zinazolenga kuifanya michuano ya Tokyo kuwa na wepesi na ya gharama nafuu. Rais wa kamati ya maandalizi amesema muda wa ufunguzi wa viwanja vya mazoezi utakuwa mfupi, huku michezo mingine kadhaa ikipunguzwa. Maafisa wa kamati hiyo pia wamekuwa wakishughulikia njia za kuhakikisha usalama wa wanamichezo na mashabiki kutokana na janga la korona. Michuano ya Tokyo imepangwa kufanyika mwezi Machi mwakani. Ni hayo tu katika michezo ya Ijumaa hii. Mimi ni Wazir Khamsin.
Asante sana. Naam, Lilian Coulibaly amekuwa akivutiwa na sanaa ya ususi kwa muda mrefu. Yeye ni mwanafunzi wa somo la biashara nchini Senegal na alianza kutengeneza bidhaa zake za nywele na kuuzia marafiki zake kama njia ya kufadhili masomo yake. Hivi sasa anamiliki duka la kutengeneza nywele ambalo linahudumia wateja wenye nywele za asili pamoja na nywele za watoto. Tumsikilize.
C'est un combat quotidien. Tous les jours, nous nous sommes des femmes qui ont envie de s'accepter avec leurs cheveux.
Mimi ni Lilian Coulibaly Kali, nina miaka 33. Karibu Akoya. Mimi ni mama wa binti wawili na pia mwanzilishi wa duka la Akoya ambalo ni duka linaloshughulikia nywele za asili na pia kampuni ya bidhaa za nywele asili zilizotengenezwa hapa Senegal.
Je suis Liliane Coulibaly-Kali, j'ai 33 ans, je suis maman de deux filles et je suis la fondatrice de Akoya Hair, qui est un salon de coiffure spécialisé dans les cheveux afro et une gamme de produits, une gamme capillaire naturelle.
Nilipokuwa mwanafunzi hapa Dakar, nilikuwa na wasuka watu nywele katika chumba changu. Niliwapa marafiki zangu bidhaa za nywele asili na pia za ngozi.
Quand j'étais étudiante ici à Dakar, j'avais créé un petit salon dans mon appartement d'étudiant où je faisais des soins capillaires et j'arrêtais pas de promouvoir des soins pour des amis qui n'arrêtaient pas de m'en demander.
Walizipenda sana. Kilichonisukuma kufungua duka hili ni kwa sababu nilienda kwa usaili katika kampuni moja kubwa hapa.
Ce qui m'a aussi beaucoup poussée à ouvrir le salon, c'est que j'étais allée faire un entretien dans une grande société de la place.
Walipendezwa sana na wasifu wangu, lakini kwa sababu ya nywele zangu hizi za kipilipili hawakuniajiri. Na hapo ndipo niliamua kwamba wakati umefika wa kujivunia nywele zetu ambazo ni nzuri sana na kwamba tunaweza kuweka mitindo mizuri tu ya kwenda nazo kazi.
Ils étaient très intéressés par mon profil, mais c'est parce que j'avais des cheveux crépus qu'ils n'ont pas pu me prendre. Ils voulaient quelqu'un avec des cheveux lisses. Et je me suis dit, c'est il est temps qu'on puisse montrer que nos cheveux sont très beaux, qu'on peut les coiffer.
Tuliandaa hafla kubwa inayoitwa Siku ya Nywele ya Asili Dakar.
On a organisé un grand événement qui s'appelle le Dakar Natural Hair Day.
Nilizungumza na watoto na kuwaelezea jinsi walivyokuwa na nywele nzuri, kwa sababu mara nyingi akina mama hawajui jinsi ya kushughulikia nywele za watoto wao.
Et les enfants ont appris à tresser sous les poupées noires. J'ai discuté avec les enfants, je leur ai dit qu'elles avaient de beaux cheveux.
Na bila kujua huambia watoto nywele zako ni ngumu, nywele zako ziko hivi au vile.
Parce que souvent, les mamans ne savent pas comment gérer les cheveux de leurs enfants. Et sans le vouloir, elles ont tendance à dire aux enfants que tes cheveux sont secs, tes cheveux, tes cheveux.
Maneno haya huathiri mtazamo wa mtoto na thamani wanayoipa nywele zao.
Du coup, tous ces mots assez péjoratifs touchent l'estime de l'enfant.
Ikiwa tunataka kuona wanawake wenye ujasiri nchini siku za usoni, basi tunapaswa kuanza wakiwa na umri mdogo.
Si on veut voir demain, en tout cas, un pays avec des femmes qui ont confiance en elles, ça commence dès le bas âge.
Mama yangu hakujua.
Ma maman ne savait pas, elle peignait et ça faisait mal.
Alikuwa akiniumiza sana aliponichana nywele.
Et aujourd'hui, ça fait plaisir de voir ces enfants rentrer au salon, se tresser sans avoir mal.
Na inanifurahisha kuona watoto hawa wakiingia hapa kusukwa nywele bila kuumizwa.
Elles ont confiance. Et le coronavirus a surpris tout le monde. J'ai pris la décision de fermer.
Janga la korona halikutarajiwa.
Je pense que s'il n'y avait pas les produits naturels, le salon allait certainement faire faillite parce qu'il fallait sortir de nouvelles stratégies.
Lilinisababishia kufunga duka langu. Kama haingekuwa bidhaa za nywele, basi duka lingefilisika. Ikiwa unataka kufaulu, lazima uwe na msukumo na uwe mwepesi kucheza pata potea katika biashara.
Il fallait voir comment vendre ses produits. Si on veut réussir, il faut être passionné, il faut savoir prendre des risques. La formation, elle est très importante.
Mafunzo pia ni muhimu sana kwa sababu ni vizuri kuwa na hamasa, lakini ni bora zaidi ukiwa na mafunzo, unapofahamu kile unachofanya ili wateja waridhishwe.
C'est bien d'être passionné, mais c'est encore mieux quand on est formé, quand on maîtrise ce qu'on fait, afin que la clientèle puisse être rassurée. C'est comme ça que j'ai
Naam, habari zaidi zipo katika tovuti yetu bbcswahili.com, bbc.com kwa Swahili. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena Jumatatu. Weekend njema, usiku mwema, alamsik.